Bana,
Bana,
bana, tupo hapa ni Nungwi. Nimekutana na Masai. Erokeia.
Fresh sana.
Nijibu Kimasai Erokeia.
Sidai.
Yes baba Rai.
Yeah.
Mambo vipi?
Mambo mazuri sana.
Fresh.
Fresh.
Kwa nini umeniuliza wewe Azam? Kwa nini
Nimewasikia kwamba mmefika hapa alafu nikawatembea niwaone nyinyi.
Ah, basi mimi Azam. Wewe ulikuwa na ujumbe gani kuniambia?
Yaani kesho kutwa MSITUKAMIE, mturuhusu tuwapige mbili zetu, alafu tubebe kombe letu alafu tuelekee Bongo kitaa.
Maanake wewe ni Simba.
Ndio hivyo.
Una uhakika gani kama Simba kesho kutwa anaweza kumfunga Azam? Uone Azam kamtoa Yanga katika hatua ya nusu fainali?
Sasa ukimuona Sakho, kuna mchezaji, kuna beki wa Azam ambaye atamzuia?
Hamna anaweza kumzuia.
Sakho. Kwani unamuonaje? Ni refu gani Sakho unapomuona wewe?
Wewe unamuonaje Sakho? Eleza sasa.
Hakuna beki ya Bongo ambaye sasa simame mbele ya Sakho alafu amkamie alafu Simba akose matokeo. Sakho akiwepo. Kwa hiyo kesho kutwa mtafungwa.
Ni ngapi? Kwa hiyo Sakho atafunga afungi hiyo fainali?
Morrison atapiga nyingine.
Morrison atafunga moja, Sakho atafunga moja.
Moja, Kagera atapiga mwisho.
Kwa maana yake goli 3-0 Azam anafungwa.
Kawaida.
Ndio. Wewe Simba umeanza kuishabikia lini?
Mwaka huu nina miezi mitatu toka nimeanza kushabikia. Lakini nimeshabikia kwa spidi.
Tangu umezaliwa una miezi mitatu unaishabikia Simba, lakini umeshabikia kwa spidi.
Ndio.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Simba?
Sakho.
Sakho alivyokuja tu na wewe ukaanza kuipenda Simba.
Ndio hivyo.
Yaani nataka unielezee sana ni tukio gani ambalo lilikufanya kwa mara ya kwanza ukamwona Sakho akakuvutia kuipenda Simba? Ilikuwa ni mechi gani na ilikuwaje?
Sakho kwanza nimemuona kwamba ni yani kwanza tukateshe kwa hapa alafu baadaye tutaongea mengine.